Karibu sana kwenye Azam News, naitwa Ivona Kamuntu. Tuanze kwa kuangazia muktasari wa habari.
Serikali imeondoa zuio la kuuza mazao ya chakula nje ya nchi.
Wakulima sasa ruksa kuuza mazao nje, serikali yaondoa marufuku. Joseph Kabila ajiweka kando, chama tawala chatangaza mgombea urais.
Haraka iwezekanavyo hawa watu wakamatwe.
Mwekezaji aliyekiuka taratibu akalia kuti kavu mkoani Tanga. Serikali imetangaza rasmi kuondoa marufuku ya wakulima kuuza mazao nje ya nchi, huku ikiwahimiza kujikita katika kilimo biashara na kuondokana na kilimo cha kujikimu ili kuongeza kipato. Tamko hilo limetolewa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa katika kilele cha maonesho ya wakulima Nane Nane yaliyofanyika mkoani Simiyu, huku waziri wa kilimo akitangaza kuwa maonesho haya yatafanyika mkoani humo kwa miaka mitatu mfululizo. Rema Evans ana maelezo kamili.
Ni maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane ambayo yamefanyika mkoani Simiyu kwa mara ya kwanza. Akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli, Rais mstaafu Mkapa, taarifa njema ni serikali kuondoa marufuku ya kuuza mazao nje ya nchi. Serikali ilikuwa imeweka msimamo wa kuuza nje bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo zilizoongezwa thamani badala ya kuuza mazao ghafi.
Ninachukua fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali imeondoa zuio la kuuza mazao ya chakula nje ya nchi, ikiwa ni namna nyingine ya kuongeza soko la mazao ya wakulima hapa nchini. Hata hivyo, mazao hayo yatauzwa nje ya nchi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Aidha, Rais mstaafu Mkapa ameeleza umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika kukuza viwanda, kwani viwanda vinategemea zaidi malighafi kutoka katika sekta hizo tatu.
Na kujenga misingi ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Viwanda tunavyovikusudia ni vile ambavyo sehemu kubwa ya malighafi zake zitatokana na sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na maliasili nyingine, ili kutoa fursa ya kujenga mfumo wa uzalishaji uliofungamana na kushikamana na kuwa na masoko ya uhakika ya bidhaa zetu.
Katika kilele cha maonyesho 25 ya Nane Nane 2018, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba anatumia fursa hiyo kutangaza maonyesho hayo kuendelea kufanyika kitaifa kwa miaka mitatu mfululizo mkoani Simiyu.
Nitangaze kwamba maonyesho ya Nane Nane yatafanyika kwa miaka 3 mfululizo katika viwanja hivi vya Nyakabindi kitaifa.
Huko Zanzibar, ufungaji wa maonyesho ya kwanza ya wakulima visiwani Zanzibar umefanyika huku wananchi wakihimizwa kuendeleza sekta ya kilimo ambayo inatoa fursa nyingi za ajira kwa wananchi na kukuza uchumi wa nchi.
Wajasiriamali, wafanyabiashara na taasisi za serikali na binafsi kuunga mkono juhudi za serikali yao kwa kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini na kuwapatia wakulima, wafugaji na wavuvi masoko ya bidhaa zao ili kutatua changamoto ya upatikanaji wa masoko na kuharibika kwa bidhaa baada ya mavuno.
Maonyesho 25 ya Nane Nane yamemalizika. Kilichobaki ni utekelezaji wa mikakati na mipango iliyoelezwa wakati wa maonyesho ya mwaka huu. Rema Evans, Azam News, Simiyu.
Tukisalia kwenye kilimo, serikali ya Tanzania na Uholanzi zimetiliana saini kuendeleza kilimo cha zao la viazi mviringo katika mikoa ya nyanda za juu kusini, ikilenga kuboresha kilimo kupitia mnyororo wa thamani na kuondokana na kadhia ya kuagiza zao hilo nje ya nchi. Mkataba huo wa miaka mitatu Una lengo la kuhakikisha zao hilo ambalo limekuwa likimilikiwa kwa wingi maendeleo ya nyanda za juu kusini linaongezewa thamani tofauti na ilivyo hivi sasa.
Hivi tuna tatizo la mbegu, jawabu limepatikana. Kuna aina 11, sisi tuko na aina tatu tu. Vile vile kuna tatizo la viazi, wakulima wakivuna nusu vinabaki chini ya ardhi. Hatuna majembe ya kuvunia viazi. Kwa hiyo yale majembe yamekuja hapa yatakuwa yanapatikana, na vile vile wakulima wetu na wataalamu watafundishwa namna ya kutumia.
Ni juhudi za wenzetu Waholanzi, lakini pia kupitia usimamizi wa SAGCOT, ni taasisi ambayo yenyewe inaunganisha serikali na taasisi za watu binafsi na wakulima kwa ujumla.
We're very proud to work with SAGCOT
Tunajisikia faraja sana kufanya kazi pamoja na SAGCOT kwa kutangaza kilimo katika mikoa hii hapa nchini Tanzania. Kwa nyongeza, maeneo mengi kama Moshi, Arusha, Tanga, nimeona fursa nyingi hapa, hususan hapa Mbeya na katika mikoa ya SAGCOT, na tutafanya jitihada za kuwaleta wawekezaji kuja kuwekeza katika mikoa hii kutokana na fursa zilizopo.
exploit the opportunities here.
Vyombo vya habari vilivyo chini ya Chama cha Mapinduzi CCM mwanzoni mwa wiki hii vimepata msimamizi mkuu Ernest Sungura ambaye pamoja na mambo mengine anakabiliwa na kibarua cha kuviimarisha vyombo hivyo ili viweze kushindana na kuongeza umahiri na weledi pia. Jamal Hashim wa Azam News amezungumza na Sungura katika mahojiano mahususi.
Mimi nimekuwa nikiongoza tasnia ya habari kwa nchi nzima na nimesaidia vyombo vya habari hivi kuvifanya viweze hata vingine kushindana. Kwa maana hiyo, mbinu ambazo nimezitumia kuviwezesha vyombo vingine vya habari kuweza kushindana katika soko ndizo ambazo nitazitumia kwa ajili ya vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi. Na kikubwa ni kwamba vyombo hivi vina makampuni yake yanayojitegemea. Kuna Uhuru Publications, kuna People's Communications Limited. Hizi ni kampuni zitakazokuwa kampuni tanzu chini ya kampuni ambazo nimepewa kufanya mageuzi ili kampuni hizi ziwe tanzu chini ya kampuni mama, ikiwemo kuanzisha televisheni kwa ajili ya ambayo itakuwa ni kampuni pia inayojitegemea na itakuwa chini ya kampuni mama. Na kwa maana hiyo tangu wakati huo tutakuwa tunazungumza habari ya kampuni za vyombo vya habari ambavyo vitazingatia maadili, weledi na maadili kama ambavyo yanakusudiwa na taaluma ya habari.
Sungura, unafahamika na ndivyo hivyo kwamba wewe ni mmoja kati ya watu waliosimamia kuibua ile kashfa ya escrow, kwamba uliwezesha kutoa fedha kwa ajili ya watu kufanya uchunguzi. Unadhani utasimamia uweledi pamoja na professionalism katika vyombo hivi vya ambavyo vipi unaenda kusimamia vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi?
Kazi ya chombo cha habari kwa vyovyote, mojawapo mbali na kuelimisha na kuburudisha na kufahamisha, ni pamoja na kufichua maovu. Sasa ni nani anayependa maovu? Wewe, serikali ya awamu hii ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye anapambana na rushwa vikali, utataka kuniambia nini? Huu ndio wakati mwafaka kwa vyombo vya habari kuweza kumsaidia rais wa nchi na kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi kufichua maovu. Sasa maovu yakiwepo, hata kama ni zaidi ya escrow, yatafichuliwa. Na nadhani vyombo vya habari ambavyo vinaonekana kuwa na muungano na Chama cha Mapinduzi ndivyo ambavyo vinahitaji kuonyesha njia na mfano kwa vyombo vingine vya habari binafsi, kwa sababu vyombo vya habari binafsi vinaweza kuwa na woga, lakini sisi hatuna sababu ya kuogopa, kwa sababu ni vyombo ambavyo tunaisaidia nchi iweze kwenda mbele.
Kutokana na nafasi ambazo umekuwa ndani ya chama, uliota, ulifikiria ama uliona hiyo nafasi ya kuja kuwa msimamizi mkuu wa vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi?
Sikuwahi kufikiria. Ni wakati naingia kugombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, niliwaza tu namna ya kukitumikia chama na nikijua nina taaluma yangu ya habari, kwa hiyo ningeweza kutumia elimu, ujuzi, maarifa na uzoefu nilionao kusaidia chama kwa maana ya kushauri.
Ernest Sungura huyo msimamizi mkuu wa vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi alikuwa akizungumza na mwenzetu Jamal Hashim. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ameiagiza kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni kuwakamata na kuzuia mali za kampuni ya Kanako ambao ni wawekezaji wa mgodi wa Magambazi kwa kukiuka masharti ya mkataba kwa kumpa mwekezaji mwingine kuchimba madini.
Sambamba na hilo, TAKUKURU imeagizwa kufanya uchunguzi juu ya sakata la utoreshwaji wa mabaki ya mchanga wa madini carbon yaliyoibwa na kupelekwa mkoani Mwanza. Mariam Shedafa anakuja na maelezo zaidi.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa maagizo hayo wakati alipofanya ziara ya kukagua mgodi huo wa Magambas, ambapo amesema kuwa serikali haitamvumilia mwekezaji yoyote ambaye atavunja sheria.
Wamenyimwa kibali, wamekuja wameiba hiyo carbon kwenye site yao, wameisafirisha tena cha kugushi kukitoa Dodoma ili msafirishie hii carbon. Carbon mlioombea kibali ni tani 2.23, lakini carbon iliyochukuliwa hapa inayoonekana kwenye kibali ni tani 1.5. Maana yake ni kwamba iko carbon nyingine pia hatujui iko wapi. Haraka iwezekanavyo hawa watu wakamatwe. Na nichukue nafasi hii niwaombe TAKUKURU na wao watusaidie kuchunguza jambo hili.
Hata hivyo, Naibu Waziri Biteko amemwagiza Kamishna wa Tume ya Madini Dr. Atanas Macheyeji kumpa barua ya onyo, yani default notice, mwekezaji huyo ili arekebishe makosa yaliyopo kwenye mkataba wake, ambapo kamishna huyo ameahidi kulifanyia kazi.
Tunawasave default notice, warekebishe makosa yao haraka. Tunataka kuona sheria ya madini inamtaka mtu mwenye mining license achimbe, sio kuchenjua mabaki haya yaliyoachwa na wachimbaji wadogo.
Hilo linaenda kutekelezwa leo, kati ya leo na kesho, ili kuhakikisha kwamba sekta ya madini inasimamiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini pia kwa weledi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Siku moja baada ya Tanzania na Kenya kuadhimisha miaka 20 tangu kutokea kwa shambulio la mabomu katika balozi za Marekani Dar es Salaam na Nairobi, tumezungumza na Balozi Adadi Rajab aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, akiwa na jukumu la kufuatilia tukio hilo kwa ukaribu ili kubaini waliopanga kulitekeleza. Balozi Adadi anaeleza hali ilivyokuwa baada ya kutokea kwa shambulio hilo na kibarua alichokuwa nacho wakati huo wakishirikiana na shirika la upelelezi la Marekani FBI.
Lilitufundisha namna ya upelelezi, kufanya upelelezi wa kisayansi, forensic investigation, kwa sababu tulikuwa tunafanya lakini tulikuwa hatuna vyombo, na tulikuwa tunafanya lakini tulikuwa hatuna ujuzi mkubwa. Lakini kutokea pale ilibidi kujenga idara ya upelelezi ambayo mpaka sasa hivi imeweza kuimarika vizuri na wapelelezi wameendelea vizuri na kazi zao. Marekani waliamua kutusaidia kwenye mafunzo kutokana na kutuona kwamba upelelezi ambao tuliufanya wakati ule uliweza kugundua mapema sana kiasi ambacho Wamarekani wenyewe walishangaa kwamba hawa watu wamewezaje kugundua kiasi hicho, lakini waliweza kutugundua pamoja na kutokuwa na vifaa ambavyo ni imara, lakini tuliweza kufanya tukagundua tukio zima, ni nani ambao wamefanya tukio hilo, ni watu gani, wametoka wapi. Kwa hiyo ile ilitusaidia sana, lakini kilichotusikitisha zaidi ni kuhusika kwa Watanzania wenzetu ambao walihusika kwenye hilo tukio na ambao walipata mafunzo ya kigaidi nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Jopo la madaktari katika hospitali ya taifa ya magonjwa ya kuambukiza ya Kibong'oto iliyopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro umeanza kufuatilia usugu unaoweza kujengeka miongoni mwa wagonjwa wanaotumia dawa ya kifua kikuu. Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
Ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa ya kale ambayo yameendelea kusababisha vifo licha ya kuwa na tiba. Hali hiyo imewasukuma madaktari katika hospitali ya Kibong'oto kuendeleza harakati za kiutafiti na mara hii wakiangalia namna ya kusaidia wagonjwa wa kifua kikuu sugu, yani MDR-TB, kutopata usugu mpya dhidi ya dawa na hivyo kusababisha hatari inayoweka kwenye usugu zaidi, yani XDR-TB. Dr. Stella Mpagama ameongoza jopo la madaktari katika utafiti huo.
Lakini hao hao sugu wanaweza wakatengeneza usugu hata kwenye dawa ambazo zilizopo. Kwa hiyo kwa kutumia kitengo cha utafiti tuliweza kuangalia njia ambayo ingeweza kusaidia kuendelea kuangalia kama kuna wagonjwa wanaotengeneza usugu zaidi. Na hiyo teknolojia tulivyoifanyia majaribio tumeileta nchini na tukaifanyia na bado tunaitumia, na imekuwa ikitusaidia kuona wale ambao hawaendelei vizuri kama wana usugu zaidi.
Dr. Mpagama pia ameeleza mahitaji makubwa ya kubadilika kwa mfumo wa utoaji wa huduma hasa kwa wagonjwa wanaojenga usugu dhidi ya dawa zilizokubaliwa kutumika na wataalamu.
Kwamba kumekuwa na mapungufu makubwa katika utekelezaji wa mikakati ya namna ya kutibu TB kwa ubora, mikakati ya kidunia tunasema International Standards of TB Care.
Mkuu wa idara ya famasia katika hospitali hiyo ya Kibong'oto, Susan Nyalagu, amesema ufanisi katika tiba dhidi ya kifua kikuu sugu umekuwa mzuri kutokana na upatikanaji wa dawa zinazotolewa bure.
Wasiogope kuja hospitalini, matibabu ya kifua kikuu ni bure. Na hapa kwetu matibabu ya kifua kikuu ni bure. Kuanzia zile dawa za kifua kikuu pamoja na zile dawa saidizi, zile pia tunawapa bure.
Karibu wagonjwa 100,000 wa kifua kikuu wamekuwa wakigundulika kila mwaka, lakini wataalamu wanataka juhudi zaidi zifanyike kubaini wagonjwa wapya ili kutokomeza ugonjwa huo ambao ulianza kupata tiba kwenye miaka ya 1950. Enos Masanja, Azam News, Hai.
Naitwa Ivona na unaendelea kuangalia Azam News, nitarejea. Karibu, nimerejea tena. Naitwa Ivona Kamuntu. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila wa Kabange hatogombea tena kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Desemba mwaka huu baada ya kuahirishwa mara kadhaa kwa sababu mbalimbali. Hakikisho la jina la Kabila kutokuwepo kwenye orodha ya wagombea wa urais limepatikana baada ya muungano wa chama tawala kumtangaza waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary kuwa mgombea urais. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Agasti 8 ndio ilikuwa imewekwa kama siku ya mwisho kwa wanaotaka kumrithi Rais Kabila kuwasilisha nyaraka zao katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi CENI, ambapo chama tawala kimewasilisha jina la Ramazani Shadary. Bendera ya PPRD kwenye uchaguzi huu itabebwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, na huenda sasa ikatuliza mihemko ya wengi waliodhani Kabila angeendelea kugombea. Uamuzi wa chama cha PPRD una maana sasa Jean Pierre Bemba ambaye rejea Kinshasa na kuwasilisha nyaraka zake za kuwania urais atakuwa anafahamu hasimu wake ni nani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Huenda kilichofanywa na PPRD kinaweza kikawa suluhisho la ghasia zilizotawala kwa muda mrefu Kinshasa na miji mingine kutokana na wengi kushinikiza kufanyika kwa uchaguzi huo. Maaskofu kwa upande wao walishawahi kuitisha maandamano ya kila wiki baada ya kuona kwamba hakukuwa na matumaini ya Rais Joseph Kabila wa Kabange kama angeondoka madarakani kutokana na kushindwa kuitisha uchaguzi kwa wakati.
Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limeiomba serikali kuzingatia mambo muhimu katika kujenga demokrasia ikiwemo uundaji wa tume huru ya uchaguzi ili kuwa na chaguzi huru na haki wakati nchi ikielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kauli ya JUKATA imetolewa na kaimu mwenyekiti Musa Kombo, huku mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa John Shibuda akisema mfumo wa vyama vingi bado ni muhimu.
Tume ikiwa huru, watendaji wa tume watakuwa wanamfikiri Mheshimiwa Rais kawateua, akishawateua wale anaweza kuwapa instruction, hapa maamuzi nataka yawe haya, kwa sababu nilipa zumari ndiye nichagua wimbo. Sasa kwa mazingira hayo sasa, ili sisi tuwe salama, awape uhuru wa kufanya kazi zao vizuri ili isiwe tatizo.
Mfumo wa vyama vingi ni utaendelea kuwepo kwa sababu ni dhamana ya kufikirisha akili zishindane kupata uvumbuzi wa kugundua tiba mbadala kwa maslahi ya kujengwa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa.
Kumeanzishwa jitihada zinazolenga kuzuia hatari ya kutoweka kwa ndege adimu aina ya long-billed forest warbler wanaotajwa kupatikana kwenye msitu wa Amani wilayani Muheza mkoani Tanga pekee. Aina hiyo ya ndege wanaopatikana kwenye msitu wa Amani kando kando mwa mashamba wanatajwa kuwa kwenye hatari ya kutoweka kutokana na ikolojia yao kushambuliwa na binadamu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatueleza zaidi.
Wataalamu wa uhifadhi wa mali asili na ikolojia ndege wamekutana Arusha kwenye jukwaa maalum la kujadili namna ya kunusuru ikolojia ya ndege. Shirika la Nature Tanzania lililo mstari wa mbele kwenye jambo hilo linasema limeanzisha mradi utakaoshirikisha jamii zinazoishi jirani na msitu wa Amani ili zinufaike na shughuli za utalii kupitia ndege hao.
Kwa hiyo shirika la Nature Tanzania ambalo ni la asili ya Tanzania kwa ajili ya Watanzania limepata mradi ambao umefadhiliwa na shirika la CPF kwa ajili ya kusaidia uhifadhi wa ndege muhimu ambaye ipo hatarini kutoweka, au kwa Kiingereza wanasema ni critically endangered species, ambaye anaitwa long-billed forest warbler. Yeye anapatikana katika eneo la Amani peke yake katika wilaya ya Muheza huko mkoani Tanga.
But for us, birds is number one and other things follow. So we focus on birds with the important bird areas and then other issues as they relate.
Anthony Raphael, mtaalamu wa ndege, anasema kumekuwako na ongezeko la watalii wanaoingia nchini kwa lengo la kufanya utalii wa ndege na kukosa watu wa kuwaongoza.
Utalii wa ndege Tanzania ndio unaanza na soko lake liko kubwa sana, ila tunakosa wataalamu hasa vijana ambao wanaweza kuweza kutembeza wageni wa ndege nchi nzima.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Serikali ya Zambia imekana kutoa hifadhi ya kisiasa kwa msemaji wa chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe MDC Tendai Biti ambaye amewasili nchini humo akikimbia kutoka nchini mwake. Waziri wa mambo ya nje wa Zambia Joe Malanji amesema mazingira hayaruhusu kwao kutoa hadhi hiyo ya kumhifadhi kisiasa Biti ambaye alikuwa waziri wa zamani wa fedha wa Zimbabwe. Mapema kulizagaa taarifa ya kwamba Biti alikamatwa akiwa mpakani mwa Zimbabwe na Zambia akiwa anakimbilia kuomba hifadhi ya ukimbizi akidaiwa kuhusika kuchochea vurugu nchini mwake. Licha ya taarifa hizo kuzagaa, lakini televisheni ya taifa ya Zimbabwe ilikanusha taarifa hizo na kueleza kwamba Biti akiwa amekamatwa na alishaondoka kuelekea Zambia. Biti amekimbia Zimbabwe saa kadhaa baada ya mgombea urais wa MDC Nelson Chamisa kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba matokeo aliyopata kutoka kwa mawakala yanaonyesha alishinda uchaguzi. Na basi unaendelea kuangalia Azam News na kupeleka kwake Mohamed kupata utabiri wa hali ya hewa.
Naam, shukran sana Ivona Kamuntu. Karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Mohamed Salim. Hali tunayotarajia kwa maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo, tunatarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo mengi, huku hali ya bahari tukitarajia kuwa shwari kabisa kwa kesho, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini pia ikitarajiwa kuvuma kwa kasi hiyo ya kilomita 30 kwa saa na kuifanya hali ya bahari kuwa ni yenye mawimbi madogo. Kesho tunatarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo ya pwani ya kaskazini katika maeneo haya, huku tukitarajia kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 29 katika jiji la Dar es Salaam. Hali ya vipindi virefu vya jua inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo haya yatakuwa na hali ya ukavu, lakini huku wakitarajia hali ya ubaridi katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 11 katika ukanda wote huu. Natarajia hali ya ngurumo za radi kusikika hapa ni katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa katika mkoa wa Kagera. Natarajia hali ya ngurumo za radi kusikika, lakini maeneo mengine yote yaliyosalia yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia pia ngurumo za radi kusikika katika mkoa wa Kigoma, huku maeneo mengine yaliyosalia yakisalia kuwa makavu, lakini katika mkoa wa Rukwa tukitarajia kuwa na hali ya ubaridi, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 11. Katikati mwa nchi yetu Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari kutasalia kuwa kukavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini, tunatarajia hali ya ukavu kabisa, huku tukitarajia katika maeneo haya kuwa na hali ya baridi kwelikweli. Ukiangalia kiwango cha chini cha joto kwa umakini ni kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10.
Na tumalizie utabiri huu kwa kuangalia pwani ya kusini, mikoa ambayo ni maarufu kwa zao la korosho. Maeneo haya pia tunatarajia hali ya ukavu kabisa, tukitarajia kwamba kutakuwa na kuna vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kuwa ni nyuzi joto 28. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa, na leo liko nami Mohamed Salim.
Na basi tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa taarifa yetu ya habari, nikukumbushe yale tuliyokuletea kwa muktasari.
Serikali imeondoa zuio la kuuza mazao ya chakula nje ya nchi.
Wakulima sasa ruksa kuuza mazao nje, serikali yaondoa marufuku. Joseph Kabila ajiweka kando, chama tawala chatangaza mgombea urais.
Haraka iwezekanavyo hawa watu wakamatwe.
Na mwekezaji aliyekiuka taratibu akalia kutikavu mkoani Tanga. Ahmed Abdallah anafuata na mshike mshike viwanjani. Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakie mapumziko mema.